Kunyuza abana b'abantu, turasabye yongera kuruguture, turasabye Mana yo mu ijuru, amajwi ntacyo, amajambo ntacyo mu gutwi baseruke mu kundi, hanyuma amajambo ategejwe nawe, amajambo yujwe nawe, turabigushime Mana yo mu ijuru. Turasabye Mana porogaramu yose ahize guhera abana ahize kuba mu maboko yawe, turabigushime byitse kuba kugoma mu izina ryawe ryera, amen.
Amen.
Basi turahaye ikaze umukozi w'Imana.
Basi tunamkaribisha mtumishi wa Mungu
Hanyuma Emile Gasongo woshike ngaha nawe umufashe.
na Emile uje umsaidie.
Kaze umukozi w'Imana. Hama abakozi b'Imana tumanuke hariya hasi natwe tubandanye ibindi bikorwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za mapumziko.
Inkuru zo kuruhuka ziri gute?
Niwakaribishe tena tushirikiane neno la Mungu,
Reka ndabahe ikaze kandi kugira ngo dusangire amajambo y'Imana.
na kama unaweza kuwa na Biblia itakuwa ni jambo jema sana,
Niba mufite Bibiliya vyoba byiza cyane
ili tunaposema kifungu cha Biblia tunakwenda pamoja.
kugira ngo twavuge aho gusoma kugira ngo twese tujane hamwe.
Sema amen.
Amen.
Tuanze na Waebrania sura ya 12
Dutangure mu Baheburayo igice ca 12
na mstari wa 24.
ku murongo wa 24.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 24.
Abaheburayo 12 ku murongo wa 24.
Tasoma kwa Kiswahili na mkalimani atarudia kwa Kirundi.
Amen.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Amen.
Turasoma Abaheburayo 12 ku murongo wa 24. Ijambo ry'Imana riravuga ngo iby'Isiyoni wo mw'isi n'Isiyoni wo mw'ijuru. 24. Mwegere na Yesu umuhuza ahesha isezerano risha, mwegere n'amaraso acucagirwa avuga ibyiza kurusha aya Abeli. Amen.
Nasema na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Ngo amaraso acucagizwa avuga ibyiza gusumba amaraso ya Abeli.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Abantu b'Imana barishimwe.
Jioni ya leo ni jioni njema tena.
Kuri umugoroba, umugoroba mwiza cyane.
Tumekuwa na wakati mzuri asubuhi,
Twabanye umwanya mwiza mu gitondo.
na jioni hii tena Bwana amenipa ujumbe kwa ajili yako.
Uwo mugoroba naho kandi Imana yampaye ubutumwa ku bwawe.
Kwa wale ambao wana tabia ya kuandika na kuweka kumbukumbu,
Abafise ingeso yo kwandika ngo babike ivyanditswe,
unaweza kuandika kichwa cha somo, nguvu ya damu ya Yesu.
urashobora kwandika umutwe w'amajambo uvuga ngo ubushobozi bw'amaraso ya Yesu Kristo.
Hebu tuseme wote, nguvu ya damu ya Yesu.
Tuvuge twese ubushobozi bw'amaraso ya Yesu Kristo.
Tuseme tena, nguvu ya damu ya Yesu.
Tuvuge kandi ubushobozi bw'amaraso ya Yesu Kristo.
Mara nyingi tunapozungumzia damu ya Yesu,
Kenshi tuvuze amaraso ya Yesu,
mtu anajua tu damu ya Yesu kazi yake ni kuokoa.
abantu bamenya ko amaraso ya Yesu ari ugukiza, kurokora.
Waliookoka wengi ukimuuliza damu ya Yesu kazi yake ni nini,
Abakijwe benshi baza ati akamaro k'amaraso ya Yesu ni akahe?
hata kama yuko katekisimu anakuambia ni kuokoa.
Nawe bari mu gice bavuga ati ni ugukiza, nanjye sinavyanka.
Na mimi sikatai, lakini leo nataka nikufundishe kitu kingine zaidi.
Ariko uno munsi ndakwereka ikindi kintu kindi.
Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7,
Muri Yohana igice cya mbere,
sura ya kwanza mstari wa 7 inasema damu yake Bwana Yesu inatutakasa dhambi yote.
igice cya mbere ku murongo w'indwi, ivuga ngo amaraso ya Yesu yatwoza ibyaha byacu byose.
Kwani nakubali damu ya Yesu kazi yake ni kutakasa,
Nanjye navyo ko amaraso ya Yesu igikorwa cyayo ari gukoza,
lakini kazi ya damu ya Yesu sio kutakasa tu,
ariko igikorwa cy'amaraso ya Yesu si ukoza gusa.
inafanya na mambo mengine mengi juu ya maisha ya watu waliookoka.
Ayo maraso arakora n'ibindi bintu byinshi mu bugingo bw'abantu.
Kama tunaenda pamoja, sema amina.
Niba turi kumwe ati amina.
Hapa tumeona kwamba ni damu inayonena mema kuliko damu ya Habili.
Aha twamenye ko ari amaraso avuga ibyiza gusumba amaraso ya Abeli.
Hebu tuseme wote, damu ya Yesu inanena mema
Tuvuge twese amaraso ya Yesu yavuga
Damu ya Habili.
Gusumba amaraso ya Abeli.
Sasa ni vizuri tuangalie kidogo habari za huyu Habili
Ni byiza turabe inkuru gatoya kuzo za Abeli
ili tuweze kuelewana vizuri katika somo hili.
kugira ngo dutahurane neza mu kigo cyacu.
Wasomaji wa Biblia mnajua
Abasoma Bibiliya muramenya
pale katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4
mu gitabo cy'Itanguriro kuri 4,
kwamba Adamu alianza kuzaa watoto wa Adamu wanaotajwa wawili katika Mwanzo sura ya 4.
mu gice cya 4 mu Itanguriro ivuga ngo Adamu yabyaye abana biwe bwa mbere babiri,
Ilikuwa ni Kaini na mdogo wake Habili.
yari Kayini na murumuna we Abeli.
Lakini Adamu alizaa watoto wengi sana.
Ariko Adamu yabyaye n'abandi bana benshi.
Wasomi wa Biblia wanasema Adamu alizaa watoto 60.
Abasoma Bibiliya bavuga ngo Adamu yabyaye abana 60.
Wanatajwa watoto wa kiume watatu tu.
Bavuga abana b'abahungu batatu gusa bonyene.
Lakini Biblia inasema alizaa na wengine na watoto wa kike walizaliwa wengi.
Ariko birivuga ngo yaravyaye n'abandi bana b'abakobwa benshi.
Lakini hapa katika sura ya 4 watu wawili wanatajwa,
Aha kuri 4 bavuga ngo ni abantu babiri bavugwamo, Kayini na Abeli.
Kaini na Habili. Na Biblia inatuambia Kaini alikuwa ni mkulima,
Na Bibiliya itubwira Kayini yari umuntu w'umurimyi,
lakini Habili akawa ni mfugaji.
ariko Abeli yari umuntu afise ivy'ibitungwa.
Na ikafika mahali wanakwenda kumtolea Bwana sadaka.
Hageze bagera gutangira Imana ibimazi,
Kaini akachukua katika mazao yake
Kayini atora mu byo yimbuye
vitu vilivyoharibika haribika, nyanya zilizooza, vitunguu vilivyoozaoza, akampelekea Mungu.
ibintu byaboze, inyanya zaboze, ibitunguru byaboze,
Mungu akakataa.
ashira Imana, Imana iravyanga.
Habili akachukua katika mifugo yake sadaka nzuri.
Abeli atora mu bitungwa vyiwe ikintu ciza.
Biblia inasema Mungu akaitakabali sadaka ya Habili.
Imana, ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana iremera yakira ishikanwa rya Abeli.
Kaini akakasirika, akaona kwa nini mdogo wangu ndio sadaka yake imekubaliwa.
Kayini arashavura, aba kubera iki ishikanwa ry'umwana ryo kwakirwa,
Akapanga mkakati wa kumuua,
ategura ukuntu yomwica,
akapanga kumwaga damu.
ategura ukuntu yosesa amaraso.
Mtu wa kwanza kuua duniani aliitwa jina lake Kaini.
Umuntu wa mbere kwica mu isi yose yabaye Kayini.
Hebu sema Kaini.
Uvuge ngo Kayini, vuga Kayini.
Sema Kaini. Mtu wa kwanza kuoa wanawake wawili
Umuntu wa mbere kurongora abagore babiri
alikuwa ni mjukuu wa Kaini, aliitwa Lameki.
yari umwuzukuru wa Kayini yitwa Lameki.
Kwa hiyo ukijua wewe ni mke wa pili au umeoa wake wawili, ujue wewe ni mjukuu wa nani?
Nimba wabyaye abagore babiri canke umenye ko uri umwuzukuru wa nde?
Ujue wewe ni mjukuu wa nani? Wewe kama ni mke wa pili, ujue ni mjukuu wa nani?
Nimba umugore wa kabiri umenye ko uri umwuzukuru wa nde?
Kama umeoa wake wawili, ujue wewe ni mjukuu wa nani?
Nimba warongoye abagore babiri umenye ko uri umwuzukuru wa nde?
Sitaki kuingia zaidi kule, lakini tuzungumzie Kaini akamuua mdogo wake Habili.
Siko kwinjira cyane hariya. Kayini yica murumuna we Abeli.
Sasa ngoja tusome maandiko machache.
Reka dusome ivyanditswe bike.
Mwanzo sura ya 4
Itanguriro igice 4
mstari wa 10 na wa 11.
ku murongo wa 10 na 11.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 na wa 11.
Itanguriro 4 10 gushika kuri 11.
Ni maneno ambayo Mungu anazungumza. Nitasoma kwa Kiswahili alafu mkalimani atasoma kwa Kirundi.
Amen.
Labda nianzie mstari wa 9 ieleweke vizuri. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Kaini anamuuliza Mungu. Mstari wa 10 akasema, umefanya nini? Naomba nisikilize vizuri. Bwana asifiwe.
Twumvirize neza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umefanya nini?
Ati wakoze iki?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Amen.
Turasoma mu Kirundi Itanguriro 4 guhera kuri 9 gushika kuri 11. Ijambo ry'umutwe rivuga ngo ibya Kayini na Abeli kuri 9. Uhoraho abaza Kayini ati Abeli murumuna wawe ari hehe? Aramwishyura ati ndabizi, nari umwungere wa murumuna wanje. Nawe aramubaza ati icyo wakoze icyo ni igiki? Ijwi ry'amaraso ya murumuna wawe ririko rirantakambira ku isi. Uhereye None ubaye ikivume, ugerewe kuyerera kure y'aho hantu hasamitse akanwa, kure y'aho hantu hasamitse akanwa kaho kwakira amaraso ya murumunawe, ukuboko kwawe kuvishije, ukuboko kwawe kuvishije. Amen.
Amen. Tuseme wote amen.
Amen.
Tuseme tena amen.
Amen.
Katika mstari wa 10
Kuri uwo murongo wa 10
tunaona vitu viwili vinavyohusiana na damu.
tubona ibintu bibiri bisa n'amaraso.
Biblia inasema sauti ya damu ya ndugu yako.
Bibiliya ivuga ngo ijwi ry'amaraso ya murumunawe.
Tuseme wote, sauti ya damu ya ndugu yako.
Tuvuge twese ijwi ry'amaraso ya murumunawe.
Tuseme Kiswahili, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Katika maneno haya tunagundua vitu viwili.
Muri amajambo tubonamo ibintu bibiri.
Namba moja, damu ina sauti.
Icya mbere, iyo amaraso yafise ijwi.
Maana inasema sauti ya damu ya ndugu yako,
Kukavuga ngo ijwi ry'amaraso ya murumunawe,
kwa maana kwamba damu ina sauti.
bisigura ngo amaraso yafise ijwi.
Kitu cha pili inasema inanililia kutoka katika ardhi.
Icya kabiri, ngo yarandirira ave mu kuzimu,
Maana yake damu ina uwezo wa kulia.
bisigura ngo amaraso afise ubushobozi bwo kurira.
Kama unanielewa vizuri sema amen.
Amen.
Kitu cha kwanza ni nini?
Icya mbere ni iki?
Nataka tuzingatie ninachokifundisha.
Ngomba dufate mbere uko nigisha.
Namba moja, damu ina sauti. Tuseme wote,
Icya mbere,
zingatia hilo.
ufate iryo.
Kitu cha pili, damu inaweza kulia. Tuseme tena. Huwa nafurahia sana watu wanapokuwa wanaandika.
Ndanezerwa cyane iyo abantu bariko barandika,
Unapoandika ninajua unatunza.
uriko urandika namenya kubika.
Sema amen.
Amen.
Mstari wa 10 tumesoma sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Ivuga ngo kuri 10 ngo amaraso, ijwi ry'amaraso ya murumuna wawe yarandirira bivuye mu kuzimu.
Maanake tumegundua vitu viwili katika maneno hayo.
Twataha bibiri biri muri amajambo.
Kitu cha kwanza ni nini?
Icya mbere ni iki?
Damu ina sauti. Hebu geuka mwambie hata watu wawili, mwambie damu ina sauti.
Wabwira abantu ati
Mwambie hata watu wawili, damu ina sauti. Kitu cha pili ni nini?
icya kabiri ni iki?
Damu sio inalia, damu inaweza kulia. Sema kwa sauti amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kitu cha kwanza ni nini?
Icya mbere ni iki?
Kitu cha pili ni nini? Amen.
Amen.
Mstari wa 11 inasema hivi: basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Kuri 11.
Soma mstari wa 11.
Kuri 11 havuga ngo uhereye none ubaye ikivume, ugerewe kuyerera kure y'aho hantu hasamitse akanwa kaho kwakira amaraso ya murumunawe, ukuboko kwawe kwavishije. Amen.
Kitu cha tatu tunachokiona hapa ni kwamba damu inaweza kuleta laana.
Icya gatatu tubona aho hantu kwamba ngo amaraso ashobora kuzana umuvumo.
Umelaaniwa wewe katika ardhi
Uravumwa wewe kuri uru rusi,
iliyofungua kinywa chake kupokea damu ya ndugu yako.
kuri urusi rwasamitse kugira ngo rwakire amaraso ya murumunawe.
Namba moja, damu ina sauti.
Icya mbere
Damu ina sauti.
amaraso afise ijwi.
Kitu cha pili, damu inaweza kulia. Asante sana.
Amen.
Kitu cha tatu, damu inaweza kuleta laana.
Amaraso ashobora kuzana umuvumo.
Kitu cha kwanza, kitu cha pili, kitu cha tatu. Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri.
Yesu. Amen. Amen.
Sasa naomba nisikilize vizuri.
Ndasaba inyumvize gatoya
Katika vitu ambavyo Mungu anathamini sana
ku bintu Imana iha agaciro cyane ni amaraso.
ni damu. Na ndio maana tangu zamani Mungu aliagiza, anasema chakula chote kila kiendacho juu Nchi unaweza kula.
Nicyo gituma yahereye kera Imana ivuga ngo ibintu byose byo ku isi ushobora kurya,
Kama nilivyokupa mboga za majani, kadhalika nakupa vyote kula.
nkuko naguhaye isogoro, byose ushobora kurya.
Lakini Biblia inasema marufuku kitu kimoja, usile nyama pamoja na damu yake, kwa sababu damu ndio uhai.
Ariko Bibiliya ivuga ikintu kimwe gusa: nturye inyama n'amaraso yayo, kwa sababu kubera amaraso nibwo bugingo.
Hebu fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 9 nikuonyeshe andiko.
Itanguro kuri 9,
Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 4.
Itanguro kuri 9 ku murongo wa 4,
Mwanzo 9 mstari wa 4, Biblia inasema, kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 4.
Itanguro kuri 9 uhereye kuri 4,
Basi nyama pamoja na uhai, yaani damu, usile.
ndasoma kuri 4: ariko ntimukarye inyama zikirimo ubugingo bwazo, nibwo maraso yazo. Amen.
Kumbe ndani ya damu ndimo kuna uhai.
Ngo mu maraso harimo ubugingo,
Na Biblia inasema marufuku kula damu.
kandi Bibiliya ivuga ngo kirazira kurya amaraso.
Nyama pamoja na damu Mungu alikataa, hailiwi.
Inyama hamwe n'amaraso yayo Imana yaravyanse, nta kurya.
Tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Mungu anakataza kula damu.
Kubera kuva kera kugeza ku isezerano rishasha, Imana iranga kurya amaraso.
Kama ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 15
Usomye Ibyakozwe n'Intumwa kuri 15 ku murongo 43,
mstari wa 23, mitume wanaandikia kanisa la Antiokia. Mitume msaidie, nataka tuende spidi kidogo.
intumwa, okay mzee,
Mitume waliandikia kanisa la Antiokia
intumwa zandikisha rya Antiyokiya
kwamba hawaruhusiwi kula damu,
ko batemerewe kurya amaraso, kuko mu maraso harimo ubugingo.
kwa sababu ndani ya damu kuna uhai. Sema amen.
Amen, amen.
Sema amen. Damu ni kitu cha kuheshimu sana.
Amaraso ni ikintu cyo kubaha cyane, amaraso ni ikintu cy'agaciro cyane.
Damu ni kitu cha thamani sana. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya damu ndimo kuna uhai, na kwa kuwa kuna uhai, damu ina uwezo wa kusema.
Kubera iki? Kubera mu maraso harimo ubugingo, na kubera harimo ubugingo amaraso ashobora kuvuga.
Kwa kuwa kuna uhai, damu inaweza kulia.
Kubera harimo ubugingo amaraso ashobora kurira.
Kwa kuwa kuna uhai, damu inaweza kusababisha laana.
Kubera harimo ubugingo amaraso ashobora gutuma umuvumo.
Huyu mama anaumwa,
Umubyeyi ararwaye,
kachoka na safari ya Kentucky.
yarusha n'urugero ku Kentucky.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Bwana asifiwe. Unajua ukiwa mhubiri alafu unaona unaowahubiri wanalala,
Urazi uri mu abantu bariko basinze wigisha nawe uraruha kabisa.
unachoka kabisa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usile damu.
Ntukarye amaraso.
Yako maagizo mengi ndani ya Biblia kuhusiana na damu.
Hari ibintu byinshi tubuzwa kurya n'amaraso.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nije pointi nyingine ili twende vizuri.
Reka nje hano ngo tujyane neza.
Kabla hatujaokoka wengine tulienda kwa waganga wa kienyeji.
Tutarakizwa ngo twagiye mu bapfumu.
Unapokwenda kwa mganga wa kienyeji,
Iyo ugiye ku mupfumu,
sijui wale waliowahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, kuna mganga yoyote ambaye ukienda kwake
hari abantu bamwe ugiye iwiwe
anaweza kukuambia nenda kaniletee machungwa
ushobora kugenza n'amacungwa,
au kaniletee matikiti maji
cyangwa unzanire watermelon,
au kaniletee maembe.
cyangwa unzanire imyembe.
Waganga wa kienyeji wa namna ile,
Bamwe bariho bameze nk'uko
waganga pote duniani,
abapfumu bose ku isi.
ukienda kwake anakuambia nenda kalete kuku
Iyo ugiye bakubwiye agenda n'inkoko cyangwa unzanire impene,
au kalete mbuzi. Anatafuta nini?
arondera iki?
Anatafuta nini?
Arondera iki?
Anajua akikwambia umletee maembe, maembe hayana damu.
Abuyimbuza n'imyembe, imyembe nta maraso arimo.
Akikwambia kalete matikiti maji, matikiti maji hayana damu.
Iyo akubwiye watermelon nta maraso arimo.
Anaangalia uzito wa jambo ambalo unalihitaji,
Arabushobozi bw'ikintu cyo akeneye,
anakuambia nenda kalete kitu fulani chenye damu.
aba genda n'ikintu kanaka gifite amaraso.
Kama tunafuatana vizuri, sema amina.
Amen.
Naomba nisikilize vizuri.
Nyumviriza gatoyi.
Unapokwenda kwa mganga wa kienyeji, una shida yoyote,
Iyo ugiye ku mupfumu ufite ikibazo icyo ari cyo cyose,
anaangalia uzito wa shida yako.
araba ubushobozi, uburemezi bw'ikibazo cyawe.
Yeye atakachokuambia kalete kitu fulani kulingana na shida yako.
Icyo akubwira ngo genda n'ikintu kanaka bijyanye n'ingorane zawe.
Atakwambia kalete jogoo yule mnene.
Gerageza n'isake enye byibushe, uzaniye isake ukamuzanira umupfumu.
Unachukua jogoo unampelekea mganga. Waganga wote wa kienyeji, waganga walioko Tanzania, waganga walioko Burundi, waganga walioko Kongo, walioko Ulaya.
Abapfumu bose, Abapfumu b'i Tanzania, abapfumu b'i Burundi, abapfumu b'i Kongo, abari mu Buraya.
Akishajua amepokea jogoo kutoka kwa mteja wake,
Amaze kumenya ko yakisaka ivuye ku muteja wiwe,
lazima kuna mahali maalum pa kuchinja.
hari ahantu nyamukuru ho kubaga.
Kama ninaeleweka vizuri, walio wengi wanazunguka nyuma ya nyumba.
Ziratahurika. Ya umuvumo yavuze ku
Ilinena malipizi, ilinena mapigo, lakini damu ya Yesu Kristo peke yake ndiyo haineni laana juu ya maisha.
yavuze ibihano, ariko amaraso ya Yesu Kristo yonyene gusa ntivuga imivumo, amaraso ya Yesu Kristo
Damu ya Yesu Kristo pamoja na kwamba inaokoa, lakini bado na yenyewe kama damu ina uwezo wa kusema.
ntakiza, ariko nk'amaraso bana ashobora kuvuga.
Sema amina.
Vuga amina.
Na damu ya Yesu ikisema inatamka baraka.
Amaraso ya Yesu kuvuga ivuga imigisha.
Damu ya Yesu ikisema inatamka mafanikio.
Amaraso Yesu yavuze yavuga kuroranirwa.
Damu ya Yesu ikisema inatamka afya.
Amaraso Yesu yavuze yavuga ubuzima bw'ingo.
Damu ya Yesu ikisema inatamka kuinuliwa.
Amaraso Yesu yavuze yavuga kuduzwa.
Kama ungenielewa ungesema amina, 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 amina.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza,
Niwumve
mganga ametoa, amemwaga damu,
umupfumu yasheshe amaraso,
ile damu inaanza kukunenea mabaya,
ajya amaraso atangwa kuvuga ibintu bibi,
fulani asifanikiwe, duka lake lisiendelee,
naka ntaruranirwe, iduka ryiwe ntiribandanye imbere,
biashara yake isifanikiwe, kazini kwake asipendwe.
ibyashara byiwe ntibibandanye imbere, ku kazi kiwe ntakundwe.
Yule dada pamoja na kwamba ni mzuri kiasi gani, isitokee akaolewa.
Uriya mukobwa naho ari mwiza gute ntarongogwe.
Hivi ninyi jamani, naomba mniangalie. Bwana sifiwe.
Mundabe
Hamjawahi kuona wanawake wengine wanaolewa, yaani ukiangalia sura, yaani kwa kweli havutii.
hari abagore usanga barongowe mugabo uravye kw'ishusho ntahezagira.
Yaani ni mwanamke tena kapata mchumba na pesa zimetolewa za mahari,
Ni umugore yaronse umucumba kandi amahera yatanzwe y'Imana, ariko uravye ishusho
lakini ukiangalia sura unasema huyu alikanyagwa na tembo
umuntu yahonyowe n'itembo canke ni igiki,
au ni vitu gani? Au unafikiri alipigwa rungu kwenye pua akatibiwa akapona bahati bahati, lakini ndiye kaolewa.
canke yakubise umuhiri kw'izuru akavurwa kwa mazibazi agakira, ariko yarongowe.
Lakini kuna dada mwingine mweupe mweupe anajipaka na tupoda na kawanja anaweza akaweka, na wengine wanaongezaga na kucha na rangi kwenye mdomo, anatembea namna hii,
Ariko hari undi mukobwa mwiza mwepfu yera, usanga yisiga n'agapoda n'akawanja agashirako, n'abandi agashirako n'utuntu tuzara n'uturangi ku minwa, agatembera gutya,
hakuna wa kumwoa.
ntawumurongora,
Anaanza kuzeekea nyumbani, hata kama ni mzuri.
aza asazira muhira nawe ari mwiza.
Jamani, wapo hawapo?
Bariho ntibariho
Kwani wasiolewa wote ni wabaya?
abarokore bose ni babi, ntawe ni abeza, ariko ni abandi
Si wengine ni warembo, lakini angalia wengine, anatolewa hata dola 10,000 anaolewa.
aho batanga idolari 10 akarongorwa, ariko ibinwa
Ukiangalia bimidomo, unasema huyu ndio anatolea dola 10,000.
ubu myaka 10,000 kwewe
Kumbe kwa nini asiolewe huyu mzuri?
kumbe ni kwereka atari mwiza.
Iko damu inayonena mabaya.
Hari amaraso avuga ibintu bibi, ntarongorwe, ntaronke umucumba.
Asiolewe, asichumbiwe, akichumbiwa ndoa isifungwe, akichumbiwa akataliwe.
Abazi umucumba nta ndobo iriho, abazi umucumba bamwange,
Unajikuta unakuwa na hali ya kukataliwa.
bagasanga umuntu yanywa iminsi yose, ababyeyi bakamwanga, abashumba bakamwanga, abantu bakamwanga, abateja
Wazazi wanakukataa, wachumba wanakukataa, wateja wanakukataa, unakuwa na marafiki, urafiki unavunjika.
ugasanga abagenzi agira umugenzi n'ubu batanga guhinduka,
Leo nimetangaza mabadiliko. Nasema leo natangaza mabadiliko.
n'umunsi ntabwo agihinduka.
Tunakwenda kuinyamazisha kila damu, damu zote za kuku, damu zote za mbuzi, damu zote zilizonuiziwa juu ya maisha yako zikanyamazishwe kimya.
Tugiye guhozesha amaraso yose y'amaraso y'inkoko, n'amaraso y'impene, amaraso yose yasheshwe ku bugingo bwawe zihozwe ku bw'ubugingo bwawe.
Damu juu ya maisha yako inene damu ya mwanaume Mgalilaya Yesu.
Avuga amaraso y'umugabo Yesu Kristo.
Haleluya!
Yego,
Mgalilaya mmoja, Mgalilaya mmoja aliyemwaga damu yake msalabani, damu ambayo haina chembe chembe ya dhambi.
Umugalilaya umwe wese amaraso yo ku musaraba, amaraso adafise irangi, Yesu Kristo umwana w'Imana,
Yesu Kristo mwana wa Mungu kaanze kunena mema juu ya maisha yako.
tanga kuvuga ibyiza ku bugingo bwawe.
Nikufundishe kitu kidogo hapa.
Ndakwigisha ikintu kimwe,
Nimekuambia kuhusu waganga wa kienyeji ambao tunawaita waganga wa kishenzi.
nabwiye by'abapfumu, abo twita abapfumu b'abashenzi,
Wanaweza kuiagiza damu ikanene mabaya.
bashobora kuruka amaraso akavuga ibintu bibi.
Mnanielewa vizuri?
Urantahura neza?
Ikanene mabaya juu ya maisha yako.
Yakavuga nabi ku bugingo bwawe.
Wale waganga wa kienyeji
B'abapfumu
kwa mujibu wa Biblia wanaitwa ni makuhani wa Ibilisi.
ku ruhande rwa Bibiliya bavuga ngo n'abaherezi ba Satani,
Makuhani wa Ibilisi.
abaherezi ba Satani.
Sababu kazi ya makuhani tangu Agano la Kale
Kuhereye ku isezerano rya kera,
ilikuwa ni kutoa dhabihu.
igikorwa cy'abaherezi kwa gutanga
Wanamwaga damu juu ya madhabahu.
ibimazi byo kusesa amaraso.
Kwa hiyo hao waganga wa kienyeji wanapotoa damu, maana yake ni makuhani wa Ibilisi, makuhani wa giza.
Abapfumu iyo batanze amaraso n'abaherezi ba Satani, abaherezi bo mu mwijima.
Mungu naye anatafuta makuhani wake katika Agano Jipya.
Imana ikarondera abaherezi mu isezerano rishasha.
Sema amina, sema amina.
Vuga amina, vuga amina.
Ambaye anastahili kuwa kuhani wa Yesu
Ukenda kuba umuherezi wa Yesu
kipindi hiki cha Agano Jipya sio Haruni tena na watoto wake, ni sisi tuliookoka.
muri iki gihe cy'isezerano rishasha, si Aroni n'abana biwe, ni twebwe twakijijwe.
Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9 inasema, ninyi ni uzao mteule,
Petero wa mbere ku gice cya 2 ku murongo w'9 ngo mwebwe muri abana batoranijwe,
ukuhani mtakatifu, watu wa milki ya Mungu.
abaherezi beranda, abantu bo mu ruhande mushya w'Imana.
Ungenielewa ungesema amina yenye.
Wowe ntawe uvuga ati amina.
Maana wewe ni kuhani.
Wewe umuherezi mu isezerano rishasha
Katika Agano Jipya kuna makuhani wa kiume na makuhani wa kike.
dufise abahereza abagore n'abahereza abagabo.
Baba aliyeokoka ni kuhani.
Umugore akijijwe n'umuherezi, umugabo akijijwe n'umuherezi, umusore akijijwe n'umuherezi.
Baba aliyeokoka ni kuhani. Kijana aliyeokoka ni kuhani. Na kama ni kuhani, tunatakiwa tutoe damu ambayo inatakiwa inene mema.
Namwe muherezi dukwiye gutanga amaraso isho kuvuga ibyiza.
Na hatutoi damu ya kuku, wala damu ya mbuzi, wala damu ya kondoo, wala damu ya watoto.
Ntidutanga amaraso y'inkoko cyangwa y'impene cyangwa y'intama cyangwa y'abana.
Damu tunayoitoa sasa, ambayo tunataka ikanene mema, ile inayonena mema kuliko damu ya Habili, ni damu ya Yesu Kristo.
Amaraso dutanga twebwe kugira ngo bivuge ibyiza, ntihajye amaraso avuga ibyiza kurusha yose. Amaraso ya Yesu Kristo nk'umuherezi nahagaze hano n'amasengesho, nkabona amaraso ya Yesu yavuga ibyiza, yahoze amaso y'abapfumu, yahozesha
Kama kuhani nasimama kwa njia ya maombi, ninasema ninahitaji damu ya Yesu ianze kunena mema. Ninanyamazisha damu za waganga, nanyamazisha damu za wachawi, nanyamazisha damu za waganga wa kienyeji, na ninaitaka damu ya Yesu Kristo inene mema juu ya watoto wangu, inene mema juu ya mke wangu, inene mema juu ya mume wangu.
yahozesha amaraso y'abaganga. Aya maraso ya Yesu Kristo yavuga ibyiza hejuru y'abana banje, yavuga ibyiza hejuru y'umugore wanje, yavuga ibyiza hejuru y'umugabo wanje.
Damu ya Yesu ikinena mema.
Amaraso ya Yesu Kristo,
Watoto waliokuwa hawana akili darasani ghafla wanapata akili.
abana badafite ubwenge mu ishuri baronka ubwenge byihuse.
Biashara iliyokuwa haiendi, damu ya Yesu ikinena mema juu yako, ghafla inaanza kwenda.
Ibyose bitagenda, amaraso Yesu yavuze ibyiza mu buzima bwanyu bitegerezwa kugenda neza.
Ndoa iliyokuwa na misukosuko kwa sababu damu za wachawi zinanena mabaya, damu ya Yesu ikinena mema, ghafla amani inaingia.
Iyo yagize ibibazo bato kubera ko amaraso y'abapfumu yavuze nabi, amaraso Yesu yavuze ibyiza, amahoro arinjira mu rugo.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Ningekuwa Tanzania ingetoka amina yenye afya.
Nobeni Tanzania kuva mu amina y'ukuri.
Sema amina.
Sema amina.
Unajua nyewe mko Marekani mnaangalia pua, kumbe pua la Mtanzania linafanana na la kwetu.
Urabona mwe muri Amerika murazi ko izuru ry'Umutanzania rimeze uko.
Acha mambo ya pua la Mtanzania.
Reka ibintu by'Umutanzania.
Ninakuambia habari za damu ya Yesu Kristo inayonena mema.
Ndakubwira inkuru z'amaraso ya Yesu Kristo ivuga ibyiza.
Unaweza ukagundua sasa kwamba katika maisha yangu kuna kitu ambacho hakiendi sawa.
Urashobora gutahura kumbe mu bugingo bwanje hari ikintu kiragenda neza.
Nimeomba lakini naona hakuna upenyo.
Narasenze ariko umenga nta rukundo.
Nimejitahidi kufunga lakini naona mlango haufunguki.
Ngerageze kwisonzesha ariko imyango ntiyuguruka.
Unajua sio kila kitu kinaleta majibu kwa njia ya maombi.
Uramenya si ikintu cyose, si ibintu byose biza mu nyishu y'amasengesho.
Sijui kama mnanielewa.
Sinzi ko muntahura.
Kuna vitu vingine ambavyo tofauti na maombi vinaleta majibu.
Hari ibindi bintu bitandukanye n'amasengesho bizana inyishu.
Unaweza ukafunga na kuomba ukaona mambo hayabadiliki.
Urashobora kwisonjesha usenga ukabona ibidahinduka.
Unaweza kufunga kwa ajili ya mume wako, mume wangu abadilike, mume wangu aache pombe, mume wangu aache umalaya. Unavyoendelea kuomba unaona ndivyo tabia mbaya inaongezeka.
Ushobora kwisonjesha nk'umugabo wawe ngo ahebe ingeso mbi ugasanga niko bibandanya byiyongera.
Ukiona namna ile, badilisha gia.
Ubonye bimeze uko, hindura igiya, hindura igiya.
Badilisha gia. Kuna gia nyingine.
Hari indi giya.
Unajua kuna gia inaitwa gia ya four wheel.
Hari igihe bikamura fowe.
Sisi watu wa Kasulu, kama gari imekwama kwenye matope, unaingiza gia ya four wheel, unaona gari inatoka.
Abantu b'igasuru iyo igare izanye mu bishanga ushobora ijya rya fowe ubona igare kitabwira mwene uko vuga amen.
Sema amen. Inawezekana mambo yamekwama kwenye matope.
Birashoboka ibintu byawe byaronekaye.
Katika ulimwengu wa roho unaona mambo hayaendi.
Urabona ko mu mwemu ibintu ntibigenda neza.
Uko Marekani lakini unashindwa na mtu yuko Afrika.
Uri muri Amerika ariko ugasungwa n'umuntu ari muri Afurika.
Wewe uko Marekani ni mtu wa kulialia, kila kitu kinaenda vibaya.
Asanga umwana kuri umuntu wo kurirarira gusa. Hari ibintu bigenda nabi.
Nikwambie jambo moja, umeomba kuomba na kuomba, mambo hayajabadilika.
Reka nabwire ijambo rimwe. Warasenze no gusenga no gusenga ibintu ntibihinduka.
Leo ninakupa gia nyingine.
Ubu bose naguhindikiya.
Sema amen.
Vuga amen.
Sema amen.
Vuga amen.
Anza kuiambia damu ya Yesu kwamba damu ya Yesu nimegundua inanena mema kuliko damu ya nani?
Cyangwa wabwira amaraso ya Yesu Kristo ngo amaraso ya Yesu ndatahuye niyo yavuga gusumba amaraso ya nde?
Kuliko damu ya nani?
Gusumba amaraso ya nde?
Kama damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Habili, nataka ikanene mema sasa.
Nimba amaraso ya Yesu avuga ibyiza gusumba amaraso ya Abeli, ngomba avuga ibyiza none.
Inene mema juu ya maisha yangu, inene mema juu ya watoto wangu, inene mema juu ya ndoa yangu, inene mema juu ya mume wangu, inene mema juu ya biashara yangu, inene mema juu ya ujana wangu.
Yavuga ibyiza hejuru y'ubuzima bwanjye, yavuga ibyiza ku bana banje, yavuga ibyiza ku ndobo yanje, yavuga ibyiza ku mugabo wanje, yavuga ibyiza ku byasha byanje, yavuga ibyiza ku bana banje.
Sema amina.
Amen.
Unajua unaweza kuitumia damu ya Yesu
Urashobora gukoresha amaraso ya Yesu Kristo
ukashangaa vitu vya ajabu vinatoka.
ugatanga bitangaje, bigatanga kubona.
Kwani nyie mabinti ambao umeokoka hamjawahi kuona kila anayekuja kukuchumbia anataka kubebesha mimba kwanza? Hamjawahi kuona?
Ntimurabibona ivyo?
Yaani wewe ni binti uko nyumbani umejitunza vizuri,
Ugasa umukobwa uri muhira kandi wifashe neza,
unafikiri ni mchumba anataka kuoa, kumbe anataka kuzini na wewe.
ukibiza ngo bakurongora, kumbe bakasambana nawe.
Unaweza kuiambia damu ya Yesu, damu ya Yesu, kuanzia leo naiweka damu ya Yesu kona zote za nyumbani.
Urashobora kubwira amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu kuva uno munsi siza amaraso ya Yesu ku mpande zose muhira.
Kila kijana anayekuja kwa ajili ya dhambi arudilie kule barabarani, asikanyage kwenye pati yetu.
Umusore wese aza kubw'ibyaha asubira yakwibarabara, ntahanyange, ntakunywe, ntanyange, ntahure nawe.
Damu ya Yesu inaweka ulinzi.
Amaraso Yesu arashiraho uburinzi.
Nikimwona yule kijana anakuja, damu ya Yesu inanena, naenda kumwambia toka wewe, toka, anaenda humpati, toka.
Yaba iryo musore aza, amaraso ya Yesu akavuga vaho wewe, yakavuga ati vaho wewe, ntaja mu rugo avaho.
Unashangaa kijana hata akija, badala ya kuongea anaomba maji ya kunywa tu, alafu akishakunywa anasema asante, anaondoka.
Ugasanga umusore yaje, iyo aho bavuze agasaba amazi yo kunywa, aje kuba bati urakoze, akagenda.
Au wewe binti, huyu kijana anakuja na lengo baya, badala ya kuongea uchafu wake unashangaa anakupa mkono, alafu anakuambia shikamoo, unashtuka, pokea hiyo shikamoo, maana damu ya Yesu imemsumbua.
Cyangwa wewe mukobwa ugasanga umuhungu aje n'ingeso mbi, wowe ibintu bye bibi, ugasanga ukuboko akavuga shikamo, uratanga akiriyo shikamo, kubera amaraso ya Yesu yamugoye.
Lazima wakuheshimu, maana iko damu inayonena mema juu yako.
Ntiyatirira bakubahe kubera amaraso yavuga hejuru yawe.
Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina.
Vuga amina, vuga amina, vuga amina. Amen.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Mwokozi wangu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Ya Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Napenda nikutie moyo hivi, ukiruhusu damu ya Yesu Kristo katika maisha yako
Ngoma ndaguhumurize, ureke amaraso ya Yesu mu bugingo bwawe
ikuzingire na ikunenee mema.
kugira ngo ikuzunge kandi kuvugire ibyiza.
Wachawi hata wangejikusanya, state nzima ya wachawi hawakuwezi.
Abarozi nabo kwiyegeranya, isiteti yose y'abarozi ntibagushobora.
Unanielewa?
Urantahura?
Wajikusanye wachawi wote wa Marekani, wachawi wote wa Canada, wachawi wote wa Afrika, watake kukuloga wewe mmoja, Kama unayo damu ya Yesu, na ile damu ya Yesu haiko kimya, inanena mema.
Abarozi bose ba Amerika biyegeranya, abarozi bose ba Canada, abarozi bose ba Afurika, Kugira ngo bakugire niba ufite amaraso ya Yesu, ajya amaraso ya Yesu ntahora avuga ibyiza.
Kwambia hawakuwezi.
Ndakubwira ndagushobora,
Lakini hujanisikia nasema hawakuwezi.
ndagushobora.
Badala yake wachawi watakuita wewe ndiye mchawi mkubwa,
Urwo ruhande abarozi bakuvuga ko uri umurozi mukuru,
sababu watajaribu, wanaona wanashindwa.
ko bazogerageza bakananirwa.
Alafu wanasema yule mama anajifanyaga ameokoka, kushinda shida kanisani.
Bagatujya mu mama hirya ngo yarakijijwe, oya yiba ku ishengero, uriya mubeshi, uriya n'umurozi, wamenya ute ko ari umurozi?
Bongo ni mchawi mkubwa. Wamejuaje ni mchawi? Kumbe wamejaribu wewe, ikashindikana.
Kumbe baragerageza we bikananirana.
Mama hana hata irizi, wala hana hata chanjo, hana chochote, ana kitu kimoja tu, ndicho anachojivunia.
Uriya muvyeyi nta n'umurozi afise, nta kintu, nta n'indasaba afise, nta kimwe afise, afise ikintu kimwe gusa, nico nishimikiza.
Nacho ni nini?
Nawe niki?
Nacho ni nini?
Niki?
Unaweza kukaa katikati ya wachawi wasikufanye lolote, kwa sababu unayo damu ya Yesu.
Washaka kuja mu barozi ntibagukore ikintu na kimwe kubera ufise amaraso ya Yesu.
Mimi nimefanya mikutano mingi sana Tanzania, nimetembea sana karibu mikoa yote ya Tanzania.
Byari ibikomeye byinshi cyane Itanzania nazungutse cyane, intara hafi zose za Tanzania.
Nimefanya mikutano ya nje mingi sana.
Nakoze ibikorwa byo hanze cyane.
Kuna kipindi fulani nikatembelea sehemu inaitwa Sumbawanga.
Hari igihe kanaka nagiye Sumbawanga.
Sumbawanga ni mahali pa wachawi wa hatari.
Sumbawanga ni ahantu h'abarozi bateye ubwoba.
Pale Sumbawanga kuna wilaya moja inaitwa Namanyere.
Hagiye Sumbawanga na Manyere,
Ndio kulikuwa na mwenyekiti wa wachawi eneo lote.
ni ho hari umukiti w'abarozi uruhande rwose rwa Sumbawanga.
Nikaenda Sumbawanga, watu wakaniambia, Fredrick Simon, tunakuomba katika mahubiri yako yote waseme malaya, waseme walevi, waseme yani wakemee wachawi, wakemee wazinzi, kemea walevi, lakini wachawi waache, watajuana na Mungu wao.
Ndagenda Sumbawanga, abantu barambwira, Frederick Simon, turagusabye ubutumwa bwawe bwose bavuga ibi abarozi, bavuga ababoregwa, bavuga abarozi, bavuga abarozi, ariko abarozi ubareke, bazomenya n'Imana yawe.
Nikasema hamna shida, si ndio wenyeji mmeniita.
Ndabaza nta kibazo. Si wese murabaha muhonga ubu icyo kibazo cyari kinini.
Na ule mkutano ulikuwa mkubwa. Siku ya kwanza nikahubiri, nikawakemea walevi.
Umunsi wa mbere ndigisha, ndababwira abarozi, ndabirukana abarozi, ko yaje umukuru w'intara nawe yaje yaborewe, yaje gufungura igikorane.
Tena alikuwa amekuja mkuu wa wilaya, na yeye amekuja amelewa, amekuja kutufungulia mkutano. Nikamsema kwamba walevi ni watoto wa shetani.
Ndavuga abarozi n'abana ba Satani, aragenda adasezeye, aba bakozi baragufata wewe, shetani ntavuze izina, uwo yagiye n'iryo jambo.
Akaondoka bila kuaga, akasema polisi watakukamata. Nikasema sijamtaja jina, tayari ameondoka nalo. Siku ya pili sikuwasema wachawi.
Umunsi wa kane nta barozi navuze.
Siku ya tatu nilivyosimama tu madhabahuni namna somo nililoliandaa kwenye karatasi, Roho Mtakatifu akaniambia usiseme chochote katika wao.
Umunsi wa gatatu mpagaze kuri karatare ngaha, ijambo ateruye ku rupapuro, we bambwira ati ntuvuge muri nake muri ibi, ampa ikiri kigwa.
Akanipa somo lingine, nikaanza kuwasema wachawi.
Ntabwo kuvuga abarozi, bati mwebwe abarozi, kuba uwo munsi
Nikasema, je, wachawi? Kumbe siku hiyo amekuja yule mwenyekiti wa wachawi wote Sumbawanga nzima, amekuja hapo, mimi simjui.
hari haje ujya mu kiti y'abarozi bose, Sumbawanga yose yashize ngaho, byose ndamuzi.
Nikizunguka nasema wewe mchawi, kumbe nikimnyosha kidogo ndio yasogea.
Muze ati wowe wa murozi, kumbe namusaba urutoki nyerenyere bwiwe.
Wenyeji wakasema basi Fredrick amekwisha, tumemkataza tena, bora angesema hata alikuwa hajaja.
Abarozi Mana yaje Felix araheze, twamubujije, yovuga ibindi bindi, yovuze n'ivyo ntiyari bwaze.
Sasa leo amekuja mwenyewe na ndio anamsema yo, basi Fredrick amekwisha.
None umunsi yaje ubwe nyene kabisa, ndatamuvuga no basi karabaye. Saba Frederick biraheze.
Kijana mmoja aliyekuwa anapajua nyumbani na anawajua wazazi wangu akamwendea mchungaji, akamwambia mchungaji, huyu mhubiri mimi napajua kwao, wala sihangaike, akifa wewe niambie, nitapeleka maiti mpaka nyumbani.
Umusore umwe yamenya muhira n'abavyeyi banje, aragera kwa pasiteri. Pasiteri, uyu munsi wa ndazi wawe, ntugire ikibazo, apfuye wewe mbwire ndatwara umuvyimba wiwe mpaka iwawe.
Yaani wakajua anakufa na wakashangaa naendelea, wewe mchawi, wewe mchawi, wewe mchawi, mpaka nikamaliza mahubiri.
Rero nawe kwapfa watangira bandanya, wewe murozi, wewe murozi, wewe murozi. None narakoze ndaheza ivyigwa, ndahamagara abihana, ndahamagara abagwayi, bakaba ndavuze ko ikaba caravuyeho.
Nikaita wakutubu, nikaita wagonjwa, wakaona nashuka madhabahu, hajadondoka tu mbele ya hili jamaa.
Niyaguye kwaki biki kigabo
Nikaenda, ilikuwa ni jioni, nikalala.
hari ku mugoroba, ndigira ndaryama
Saa 11 kama na nusu hivi
saa 11 n'inusu numva umuntu adodora,
nikasikia mlango na gonga. Kumbe Yule kijana anayepajua nyumbani amepeleleza nimelala wapi, wakajua wakakuta maiti.
Kumbe ni wa musore amenya muhiri wawe. Yabigerageza ko naryamye. Bamenya ati baza gusanga umuntu yapfuye.
Nikamtuma kijana wangu nikamwambia nenda kazi.
Nuko umusore kigendo yage n'umuntu.
Akasema hivi Fredrick yupo?
Abaza Frederick ariho?
Akasema yupo.
Ariho.
Mzima kabisa.
Arakomeye neza.
Akasema mzima.
Atarakomeye.
Hakuna shida.
Nta kibazo.
Mimi nataka nimuone.
Ngiye ngo ndamubone.
Nikasema sawa, mimi nikatoka.
Ngati sawa ngo nkabaye ndava.
Akaniuliza, mtumishi, hauna hata vichomi, vitoke wapi?
Aho mukozi nta n'ibintu by'ibishoboka wumva. Bive
Mimi niko fiti, ni mgumu kama reli ya Kigoma,
genda kube neza. Mfise ingufu nk'abagize.
hakuna cha kunitikisa.
Nta kindi uganza.
Akasema hata kichomi mbele ya yule mchawi, basi nataka ukaniombee mimi na familia yangu.
Nta n'ibisonga. Kuriya murozi. Basi. Ngo musengere. Njyewe n'umuryango wanjye.
Akanipeleka nyumbani kwake, akaita mke na watoto na wafanyakazi, akasema Mungu wa Fredrick Simon, huyo ndiye Mungu, maana yule mchawi kashindwa.
Aho muhiri wiwe. Ahamagara umugore n'abana n'abakozi biwe. Agati Imana Felix Simon, uyu niyo Mana, uyu murozi yananiwe.
Nami nikajua jambo moja, kwamba iko damu inayonena mema, kwamba iko damu inayonena mema.
Nanjye ijambo rimwe. Ko hariho amaraso
Yule mchawi hata kama imenyunyiza, anaikuta damu ya Yesu Kristo inanena baraka juu yangu, inanena mafanikio juu yangu, inanena afya njema juu yangu.
Ubuyobozi bwagize gute? Asanga amaraso Yesu Kristo. Reka imigisha hejuru yanjye. Reka kuvuga kuri jewe. Reka kuvuga ubwiza kuri jewe.
Tuseme amina, amina.
Murabina.
Na
Abenshi bazukira inyuma y'inzu.
unakuta amejenga kanyumba kadogo, mahali pa kuchinjia, anachinja.
Ugasanga yubatse akazu gatoyi. Ahantu ho kubagira. Arabaga.
Na wakati huko anachinja, mganga hakaji kimya.
Ariko arabaga. Umuganga ni umupfumu ntahora. Usanga
Sasa mtu utafikiri huyu mganga anapoteza muda,
womenga ngo utakaze umwanya wiwe.
lakini katika ulimwengu wa roho mganga anaituma damu ikafanye jambo katika ulimwengu wa roho.
Ariko mu kintu cyo mu mpwemu, umupfumu akaruka amaraso ikora ikintu mu ruhande rwo mu mpwemu.
Kama unanielewa vizuri sema amina.
Nimba nabona neza mvuga amen.
Sijui wale wanaowasha feni wanaweza wakawasha feni, eh?
Abashaka kwasa amafeni, bashaka kwasa amafeni.
Ikiwa mimi nimetoka TZ Dar es Salaam kwenye joto nimeisikia, basi najua ninyi mnapata joto sana.
Ubu yavuye Dar es Salaam hashushe,
Au zimeharibika?
arabe ko nawe mwumva ubushuhe bwinshi.
Kama zimeharibika hamna shida.
Nimba zapfuye nta kibazo izo feni.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mganga anaituma damu, ile damu ikakunenea mabaya
Umupfumu arungika amaraso. Ajya amaraso akavuga ibintu bibi, avuga ibintu bibi.
au ikanene mambo yanayotaka juu ya maisha yako.
Cyangwa avuga ibintu bikenewe mu buzima bwawe.
Ghafla unaanza kuona matokeo ya ile damu.
Urashobora kubona gatoyi inyishu y'aya maraso.
Sasa inakuwa hivi.
Cyangwa bimera uku.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza akakuchukia kwa sababu yoyote.
Umuntu ashobora kukwanga ku bibazo ibyo ari byo byose.
Labda umemwona huyu baba, watoto wake wanasoma vizuri, mabinti zake wanaolewa, anaona watoto wake wana maendeleo ya kiuchumi.
Cyangwa uyu mupapa, abana be biga neza, abakobwa be bararongogwa, abona ko abana biwe bateye imbere cyane.
Unajua mtu kukuchukia sio lazima mgomba.
Uraza umuntu kukwanga simpaka mugwane.
Mtu anaweza kukuchukia kwa sababu ya wivu wake tu.
Umuntu yokwanga kubera inzigo yiwe gusa, sibyo?
Jamani, si sawa? Akaamua mimi naenda kwa mganga
Agaca ati je ngiye ku mupfumu
ili huyu mganga ni atengeneze dawa
kugira ngo umupfumu arondere umuti,
watoto wa huyu mzee waharibikiwe.
abana b'uyu mutama ntibaroranirwe.
Unaitwa nani mzee?
Nze bitwa ngo iki?
Daudi.
Rawi.
Lawi. Anachukua, anaenda kwa mganga, anamwambia nataka watoto wa Lawi
Agera ku mupfumu, tishaka abana ba Lawi
wawe hawana akili, mambo yao yaende ovyo, wakifanya kazi zisifanikiwe.
nibe bana ubwenge, ibintu byabo vyononekare, bakoze ibikorwa ntibironke inyishu.
Nisaidie mganga.
Fasha mupfumu.
Mganga anaangalia ana watoto wangapi?
Umupfumu akaraba, afise abana bangahe?
Ana watoto 7.
Afise abana ndwi.
Watoto 7, damu itakayowatosha.
Abana ndwi, amaraso bakwira, genda n'impene.
Kaniletee mbuzi. Mbuzi mwenye ambaye hana doa, mweusi.
Iyi mpene idafise amarangi yirabura.
Anakwenda sokoni, ananunua mbuzi, anapeleka kwa mganga.
Ayo kw'isoko akagura impene akamushira umupfumu.
Mganga anarudi kule kule anakochinjiaga, anamwaga damu, na anapomwaga damu katika ulimwengu wa roho, anaituma ile damu
Umupfumu asubira hariya hantu hamabagira, agasesa amaraso. Iyo asheshe amaraso, mu ruhande rwo mu mpwemu arungika amaraso,
ikanene mabaya juu ya watoto wa Lawi.
ivuga ibintu bibi ku bana barawe.
Tukumbuke damu ina uwezo wa kusema.
Twibuke amaraso
Amen.
Amen.
Kila damu,
Amaraso yose, amaraso yose,
kila damu, damu za mbuzi, damu za kuku, damu za wanadamu zinapomwagika kwa waganga wa kienyeji
amaraso y'impene, amaraso y'inkoko, amaraso y'abantu byashyize ku mupfumu
zinaenda kunena mabaya.
bigera kuvuga ibibi.
Mganga anapomwaga damu, zile damu zinaenda katika ulimwengu wa roho kwa shetani na mapepo yake, zinaanza kudai watoto wa Lawi wasifanikiwe, watoto wa Lawi wafeli mitihani, watoto wa Lawi wasipate pesa, watoto wa Lawi wasiendelee.
Umupfumu yasheshe amaraso, ajya amaraso agera mu ruhande rwo mu mpwemu kwa Shatani no ku bisigo vyiwe, yatangwa kuvuga abana barawi ntibaroranirwe, abana barawi bananirwe abana barawi ntibaronke amahera, abana barawi ntibatere imbere.
Mzee Lawi anashangaa, amewasomesha watoto, lakini kazi wanazozipata hazilingani na elimu yao.
Tamara agatangara, yatwa abana kw'ishure, ariko ibyo bakora ibikorwa ntibisa n'ukuntu bize.
Mzee Lawi anashangaa, amezaa watoto wa kike tena wazuri, wanapendeza, lakini hakuna wa kuwaoa.
Agatangara Lawi nabyo abakobwa b'abakobwa kandi beza kabisa, ariko ntawe kumurongora.
Kila anayemsimamisha ni wa kutaka kumbebesha mimba tu amwache.
Umwangaje wese aba kumutera inda gusa vyonyene kumuheza.
Mzee Lawi anashangaa, watoto wake hawana chochote cha maendeleo, anachanganyikiwa.
Mutamara agatangara, abana biwe nta kintu c'iterambere bafise, agacangarika mu mutwe.
Kumbe mganga wa kishenzi, mganga wa kishenzi, nambadilisha jina, sio mganga wa kienyeji, wanaitwa waganga wa kishenzi.
Kumbe hariho umupfumu w'umusazi, umupfumu ndamuhindura abapfumu b'abasazi, yamaze gusesa amaraso, kandi amaraso navuga ibintu bibi ku bugingo bw'umuryango w'umutamarawe.
Ameshamwaga damu na damu inanena mabaya juu ya maisha ya familia ya mzee Lawi. Kama unaelewa sema amina.
Amen.
Kama unanifuata vizuri sema amina.
Amen.
Kama mtu hajasimama vizuri Yesu,
Umuntu atahagaze neza muri Yesu,
unakuta damu inakunenea mabaya na balaa zinakushika.
usanga amaraso avuga nabi kandi imikoshi ikakujako.
Kumbuka jambo la tatu tumesema damu inaweza kuleta laana.
Wibuke ikintu cya gatatu twavuze ati amaraso ashobora kuzana umuvumo.
Unajikuta mzazi ameokoka,
Usanga umubyeyi yarakijijwe, ariko umwana afise imivumo.
lakini mtoto ni kama vile ana laana. Watu wa Mungu, naomba mnisikilize vizuri.
Abantu bana munyumvize neza.
Hivi hamjawahi kuona hata watoto wa wachungaji wengine akili zao zinakuwa fyatu?
Ibi ntiurabona abana bakoze bamwe bamwe usanga n'ubwenge bwabo bwaragiye.
Hivi hamjawahi kuona?
Ntimurabibona ivyo?
Au unakuta baba na mama ni wasomi,
Cyangwa ugasanga papa na mama barize, ari umwana
lakini mtoto anatokea mtoto hana akili darasani.
akaba umwana adafite ubwenge na gato.
Hamjawahi kuona hiyo?
Ntimurabibona ivyo?
Hataki kusoma, wakati baba na mama ni wasomi, mtoto hataki kusoma.
Ntashaka kwiga. Papa na mama barize, umwana ashaka kwiga.
Kumbe kuna mganga wa kishenzi ameituma damu ikanene mabaya juu ya ile familia
Kumbe hariho umuganga w'umushenzi yarungitse amaraso ivuga ibintu bibi kurya muryango.
fulani asiolewe, Elizabeth asiolewe, Johnson asifanikiwe, biashara yake ihombe.
Umuntu ntarongwe Elizabeth, Jason ntaroranirwe, ivyashara vyiwe ntibiroranirwe, agasanga aronka amahera
Unajikuta unapata pesa alafu ghafla zinakuishia bila kufanya kitu cha maana.
ariko yagaheruko atana kimwe cy'akamaro ukoze.
Jamani, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Afadhali labda huku kwenu shule za Marekani, labda kila mtoto anatokaga wa kwanza, si ndio?
Njyanye nawe ngaho kw'ishuri muri Amerika, ngira ngo umwana wose avuka uwa mbere,
Lakini shule za Afrika unajua kuna watoto wanaofeli.
ariko muri Afurika amashuri yaho hari abana bananirwa.
Unaweza kumuuliza mtoto 1 jumlisha 1
Bashobora kubaza umwana kimwe guteranya kimwe ni bingahe?
ni ngapi? Mtoto anaangalia
Umwana akaraba
11.
11, 11, 11 papa.
11 baba. Unasema wewe mwanangu, 1 na moja nyingine ni ngapi?
We mwana, rimwe n'ikindi kimwe ni bingahe?
Anaangalia ni 11 baba.
Araraba hejuru, 11 papa.
Wewe unafikiri ni yeye?
Wewe ngo ni yenyine.
Unasema wewe mtoto, au ni kula ugali wa lowe au ni nini?
Yewe mwana wewe, kurya amarobe cyane ni biki?
Kumbe sio ugali wa lowe, kuna damu inanena mabaya juu ya mtoto wako.
Kumbe si ubugari bw'amarobe, hari amaraso avuga ibintu bibi ku mwana wawe.
Leo nataka nikufundishe kitu ili kwamba ukitoka hapa Michigan, kila damu inayonena mabaya juu ya biashara yako, juu ya familia yako, juu ya uchumi wako, tuinyamazishe kimya.
Umunsi ugomba kwigisha ikintu kugira ngo urave ngaha muri Michigan, amaraso yose avuga ibintu bibi ku biashara byawe, ku muryango wawe, ku buzima bwawe, uyihozeshe ihore.
Baada ya semina hii, baada ya mkutano huu, utoke ni mtu mwingine unayejua nguvu, unayejua nguvu iliyomo katika damu ya Yesu Kristo.
Inyuma y'isemina, inyuma y'iki gikorane, uveho urundi muntu umenye ubushobozi ibiri mu maraso ya Yesu Kristo.
Sema amina, sema
Sema amen.
Nakwambia kila damu yoyote
Ndavuga amaraso yose
inanena mabaya juu ya maisha yako,
yavuga inabi ku bugingo bwawe, ariko hari amaraso amwe gusa,
lakini iko damu moja, iko damu ya mmoja ambayo yenyewe siku zote ni kunena mema.
hari amaraso amwe gusa aho iminsi yose yavuga ibyiza.
Waebrania 12:24
Abaheburayo 12 kuri 24, amaraso ya Yesu Kristo niyo avuga ibyiza gusumba amaraso ya Abeli.
kwamba damu ya Yesu Kristo ndio inayonena mema kuliko damu ya Habili. Habili alikuwa ni mwenye haki, lakini damu yake
Abeli yari umugororotsi. Kubera Yesu ni byiza wewe.
haleluya. Damu za kuku zimenena usizae.
Inkoko zaravuze, inkoko z'inkoko yaravuze.
Kuanzia leo niambie damu ya Yesu kwamba Yesu, hili tumbo sio la kujaza ugali, linatakiwa libebe mapacha.
Kuva uno munsi bwira amaraso ya Yesu. Yesu, iyi si yo kuzuza ubugari, ivyo kuzuza abana b'amahasa.
Sema amen.
Vuga amen.
Damu za kuku na za mbuzi zimenuiziwa, yule mama asizae, yule mama awe tasa, yule mama awe mgumba, yule mama asizae, akipata mimba iporomoke, akizaa mtoto afe.
Amaraso y'inkoko n'impene zarasheshwe, urya muvyeyi ntavyare, urya mama w'ingumba, urya mama w'ingumba, urya muvyeyi ntavyare. Ininde y'indembeyo, uwavyaye umwana apfe.
Nakwambia leo mwisho.
Ndamubwira umunsi bwa nyuma,
Haujasikia? Anasema leo mwisho.
ndabona umunsi bwa nyuma.
Tunakwenda kuiambia damu ya Yesu, mama asiyezaa aanze kuitwa mama wawili, aanze kuitwa mama watatu, aanze kuzaa watoto wanahekana.
Yesu Kristo, umuvyeyi atavyara atakuvuga ngo ni nyina w'ababiri, atakuvuga ngo abana batatu, abavyaye abana badaheka.
Sema amina.
Ego,
Mama mmoja pale Kigoma
umuvyeyi wa Kigoma
alikuwa amekaa miaka 5 hazai, hata kichezo cha mimba.
yarabaye imyaka 5 atavyara, nta kintu kiyera mu nda.
Akanikuta kwenye mkutano, katoka sehemu, wale wanaojua Kigoma, ametoka sehemu inaitwa Ujiji, amenikuta Ilagala.
Abamenye Kigoma yavuye mu Kijiji asanga Ilagala, ni kure, ni kure abahanzi atangwa n'amaguru,
Ni mbali mbali, wanaopajua. Katembea kwa tangu asubuhi, kaamka alfajiri, katembea.
yavyutse mu gitondo ca gatanu n'amaguru.
Anasema nasikia Fredrick Simon yuko Ilagala.
Numva Felix Simon ngo ngaho agize yarushe,
Alipofika amechoka, akasema naomba nione mtumishi.
tunasabira n'umukozi ko umugabo wiwe yamuhaye umwanya,
Kumbe mme wake amempa muda, amemwambia tangu leo hesabu muda fulani, usipopata mimba.
yamubwiye ati kuva uno munsi hari igihe kanaka tutaronse inda wanyu.
Kweli wapo wanaume washenzi wa namna hii, wanafikiri gari, wanafikiri watoto wananunuliwa supermarket.
Hari abagabo bashinze ameze nk'uko bibaza ngo abana bagurwa muri supermarket.
Huyu mama naye ana hamu ya watoto, lakini hana watoto.
Umubyeyi nawe yifuza abana,
Na mimi nikamwambia mama, mimi nakuombea, natakasa tumbo lako kwa damu ya Yesu.
najya mbwira mubyeyi genda gusengera, ndaheza inda yawe mu izina rya Yesu Kristo.
Lakini pamoja na hayo, kuna kanuni ya kibiolojia.
Ariko hamwe n'ivyo hariho amategeko ya biologiya.
Siwezi kuomba unase mimba hapa hapa mkutanoni.
Sinshobora gusenga ngo wongere abahanya mu gikorane.
Mimi nakuombea, alafu rudi kwa mume wako, ukaunganishe network.
Genda gusengera usubire ku mugabo wawe, utege network, ziriya network zizaboneka, uronka YouTube na Facebook.
Zile network zikipatikana, utapata YouTube na Facebook. Alafu mambo yanatiki.
Nawe
Sema amen. Nikamwambia mama, piga magoti.
arapfukama, arapfukama, ndashaka ku maboko, ndavuga ku maraso ya Yesu, kuva uno munsi ndavuga ibyiza kuri mama, ndavuga ibyiza byawe imyaka 5 atari umwana, kuva uno munsi aronka inda, ugura inzira.
Piga magoti. Nikaweka mikono. Nikasema damu ya Yesu, kuanzia leo inene mema juu ya mama huyu, mama ambaye hazai miaka 5 hajapata mimba, kuanzia leo apate mimba. Fungua mlango. Nikamwambia mama, kesho ondoka mapema.
Ndavuga ati muvyeyi ejo ngera hakiri nyaruka nashikira imuhira.
Why? Network iko nyumbani. Ilikuwa mwezi wa 7, mama kaondoka.
Hari ukwezi kw'indwi, ubu bya biragenda.
Mwezi wa 12, Christmas, wiki ya Christmas, nilitembelea kanisani kwao, nikahubiri namna hii.
Mu kw'12 kuri Christmas, ku gihe cya Christmas, nagiye ku rusengero iwabo, ndavuga ubutumwa nk'uku,
Kumaliza kuhubiri, nataka nipite mlango ule nitoke, nikasikia mtu anaita mwalimu, mwalimu.
mpeze kugira ngo ngere nk'uku ngende, ngo mwarimu, mwarimu, mpindukiye uku, sanga umuntu afise inda
Kugeuka hivi nikakuta mama kitambi, alafu hapa ameweka kingi namna hii, huku kitambi kimesogea hapa, mama ameweka kingi.
aho uku yaseye kingi nk'uko, aho igitabo kimeze uko, ino naho yeseye akantu gafashe ko kwishimikiza,
Kamvua kananyesha, lakini mama kajasho kanamtoka, anakuja mama, anakuja, amepiga Nikamwambia marhaba.
kuriya karamanuka gake gake, akaza ko akaza ko Ariko ati marhaba.
Akaniuliza unanikumbuka?
Abanyibuka ndamuraba ndabati mwishyura umushyushyu ariko kwibuka naramuze naramwibagiwe.
Nikamwangalia. Nikamwambia sura kama inakuja, lakini sikukumbuki, naomba unikumbuke. Nilikuwa nimeshamsahau kweli. Nilikuwa nimeshamsahau. Akaniambia unakumbuka mama aliyekukuta Ilagala?
Urikarira uyavuye ujije hawusanga y'amaguru nizera kweli nagusengeye murongo.
Alitoka Ujiji kwa miguu. Nikakumbuka nilikuombea kwa ajili ya kupata. Nikamuuliza, ehe, sasa mama, mimi nilikuombea, naomba ushuhudie.
Ehe muvyeyi je nagusengeye ngomba ucuruza cyangwa ntahe igihe nagusengera Imana yarishyuye cyangwa ntirishura?
Tangu nilivyokuombea Mungu alijibu au hakujibu? Akacheka, unaharibu naye.
Mwarimu naye mbona
Wewe Mama mwanzoni mwa mwaka uliofuata mtoto hajakaa miezi miwili, mimba nyingine, mwaka haujaisha mtoto, hajakaa kidogo, mapacha.
mudamu zomba kutangura nyinshi n'amezi abiri y'inda imafuta hari umwana wigira igihe amahasa.
Sasa mimi wakati huo nilikuwa naishi sehemu inaitwa Gungu.
Icyo gihe nabigungu
Mchungaji wake akaniambia yule mama anafyatua kama mashine
uyo bazambwira ati muvyeyi ati nasatse kimashini yo muvyeyi
hivi, hapumziki, hapumziki.
ntaruhuka ujya muvyeyi
Nikasema ile damu ya Yesu inaendelea kunena.
abatege amaso ya Yesu abandanya akora.
Nikamwita yule mama, nikamwambia njoo na watoto wako.
Ndabahunga muvyeyi ndavuga ati ngo n'abana bawe
Akaja nyumbani na tutoto kama tutano, tunalingana lingana, tuko hivi.
aza n'abana nka batanu kwegeranya mwene uko.
Nikamwambia mama, Yesu kaachia breki hapo, punguza, punguza wewe mama, utajikuta unazaa watoto 200.
Muvyeyi, Yesu yakwibure yarapunguza gabanya muvyeyi uzosaze abantu 200 gabanya muvyeyi
Punguza. Hivyo ndio mambo yameachiliwa, ndio mambo yameachiliwa.
ibintu byarekuwe.
Sema amen.
Amen.
Mimi nataka niseme hivi, tunataka tuiachilie damu ya Yesu jioni ya leo.
Bamwe uku tubateze amaraso ya Yesu Kristo imigisha yayo yuguruke nk'imvura, imigisha yayo nka sino,
Baraka zako zishuke kama baraka zako zishuke kama snow, baraka zako zishuke kama snow.
imigisha yuguruke nka sino.
Waliokujua wewe ni mtu wa mwisho mwisho, anza kukuona wewe uko juu.
Aho bakuru umuntu wa nyuma nyuma bakora uri hejuru.
Kama nakubali sema amina. Simama kwa miguu yako juu.
Hagwa ku maguru yawe, hagwa ku maguru yawe, ku maguru yawe abiri.
Simama kwa miguu yako juu. Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Mwokozi wangu inanena mema. Damu yake Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Fumba macho yako, nyosha mkono wako wa kulia juu. Sema asante Bwana Yesu, umesema nami jioni ya leo. Ningetiwa moyo kama ungesema kwa sauti kubwa. Sema asante Bwana Yesu, umesema nami jioni ya leo kuhusu nguvu iliyomo katika damu ya Yesu.
Kuhusu
Nimegundua leo kwamba damu ya Yesu ni tofauti na damu zingine, ni tofauti na damu ya Habili, ni tofauti na damu za kuku, tofauti na damu ya mbuzi. Maana damu yako Yesu inanena mema juu ya maisha ya watu wako. Ee Bwana, jioni ya leo ninahitaji damu ya Yesu ianze kunena mema juu ya uchumi wangu, juu ya maisha yangu, juu ya huduma yangu, juu ya kila kitu changu, katika jina la Yesu Kristo. Shusha mkono wako nikuombee.
Kuno munsi mugoroba
Nimesema mtumishi wa Mungu Mchungaji Frederick Simon,
Rwogati umukozi w'Imana Felix Simon,
natamani tuombe pamoja.
nasaba ko twosaba twosenga hamwe.
Kuna eneo ninagundua mambo hayaendi,
Hari ahantu nataye ko ibintu bitagenda neza, nkeneye amaraso ya Yesu Kristo atanga kuvuga ibyiza kuri urwo ruhande.
ninahitaji damu ya Yesu Kristo ianze kunena mema katika eneo hilo. Kama ni afya, damu ya Yesu inene mema kuhusu afya yako.
Niba ari ubugingo, amaraso ya Yesu avuga ibyiza ku bugingo bwawe.
Kama ni uchumi, damu ya Yesu inene mema juu ya uchumi wako.
Niba ari uruhande rwo mu buzima, amaraso ya Kristo avuge ku bijyanye n'ubuzima bwawe.
Kama ni watoto wanakusumbua, damu ya Yesu inene mema juu ya familia yako.
Niba ari abana bakugora, amaraso ya Yesu avuga ibyiza hejuru y'abana bawe.
Kama ni ndoa yako, damu ya Yesu inene mema juu ya ndoa yako.
Niba ari urugo rwawe, amaraso ya Yesu avuga ibyiza ku rugo rwawe.
Kuna eneo unaweza ukawa umeligundua kwamba hapa ninahitaji damu ya Yesu.
Hari abantu baba batahuye ko aha hantu ukeneye amaraso ya Yesu Kristo.
Najua umeomba, najua umefunga, najua umelia sana, lakini sasa sisi kama makuhani tuinyunyizie, tuitamkie damu ya Yesu, tuitume damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, ili kwamba ikanene mema juu ya maisha yetu.
Ndabizi ko wasenze, ndabizi ko wisonzesheje, ndabizi ko warize cyane, ariko natwe twebwe nk'abahebwe tuvuga amaraso ya Yesu, turuke amaraso ya Yesu ku ruhande rw'umuhemu kugira ngo avuge ibyiza hejuru y'ubugingo bwawe.
Wewe ambao unasikia jioni ya leo, ungetamani tuombe pamoja, tumwambie Bwana juu ya hitaji lako,
Wewe wumva kuri umugoroba ko wifuza ko twosenga hamwe kubw'iruhande rw'ibyo wifuza,
tumwambie Bwana juu ya shida yako, tumwambie Bwana juu ya msiba wako.
tubwire Imana ibyo wifuza, tubwire Imana ku bintu bitumurira.
Nyosha mkono wako wa kulia juu ili tuweze kuomba pamoja.
Uduze ukuboko hejuru k'ukuryo kugira ngo dusenge hamwe.
Naona ni watu wengi, ni karibu wote.
Ndabona abantu benshi,
Ni ngumu sana kuambia mje hapa mbele, ni vigumu kuambia mje hapa mbele, lakini Mungu anakuona kule.
biragoye kubabwira ngo muze hano ko muri benshi, ariko Imana irakubona aho uri.
Haleluya!
Amen.
Ninatamani tuite damu ya Yesu jioni, na wewe kila mmoja unayejua unahitaji damu ya Yesu, usikae kimya, uwe tayari kuomba kwa sauti.
Ndashaka duhamagare amaraso ya Yesu Kristo. Nawe kila muntu yifuza amaraso ya Yesu Kristo, ntuhore, ubu usenge kw'ijwi, ubwe amaraso ya Yesu.
Nawaambia damu ya Yesu, angalia eneo hili na hili, angalia shida yangu hii na hii.
Raba kuri uruhande n'uru n'uru, raba kuri ingorane n'iyi n'iyi.
Nimefundishwa leo kwamba damu yako inanena mema kuliko damu ya Habili, kuliko damu ya kuku, kuliko damu ya mbuzi.
Nigishijwe n'umunsi ko amaraso yavuga ibyiza gusumba amaraso y'Abeli, gusumba amaraso y'inkoko, gusumba amaraso y'impene.
Ianze kunena mema.
Yatanga kuvuga no munsi usubire muhira, usanga amaraso ya Yesu yakoze ibintu byiza.
Unaporudi nyumbani, uikute damu ya Yesu imetengeneza mazingira. Haleluya!
Amen.
Basi hebu tumwabudu Mungu kifupi.
Reka tubabuze manura amaboko, bandanya uhagaze kugira ngo twigeze imbere y'Imana, hanyuma tuza gusenga.
Shusha mkono wako, endelea kusimama, tumwabudu Mungu kifupi, alafu baadaye tutaomba. Kila mmoja ataomba, na mimi nitaomba pamoja na wewe.
Kila muntu arasenga, nanjye nsenga nawe.
Nitaingia kila eneo na nitataja shida yako, na utaanza kuona mabadiliko ghafla.
Kila hantu aza kwishikako kugira ngo uvuge ikibazo cyawe, uraza kubona impinduka ngaho.
Tungekuwepo hapa angalau siku tatu zaidi, ungenishuhudia, lazima ungenishuhudia mambo ambayo umekwisha kuyaona.
Kubona nawe iminsi nk'itatu cyangwa irenga wobwiye woshingira intahe ibintu byiza wakorewe.
Lazima tuone mabadiliko.
Nitege tubone ihinduka.
Sema amen, sema amen.
Vuga amen, vuga amen.
Lazima tuone mabadiliko.
Itegeko tubone